Tumewaleta vijana wetu kwa ajili ya kuja kupata fursa ya kwamba vipaji vitakavyopatikana wawatambue, wawaone kwa ajili ya kuwachukua kuwaendeleza kama ilivyo lengo la michuano hii. Ni kweli kabla ya kuwaleta hapa huwa tuna mazoezi ya mara kwa mara, mazoezi ya kawaida ya mashuleni. Baada ya vipindi huwa kila siku kuna kila siku ya Ijumaa na Jumatano kuna baada ya saa 7 kuna kipindi kwa ajili ya michezo. Pale ndipo huwa wanatawanyika kwa ajili ya kujiandaa, kila mtu na fani yake katika maeneo ya shule. Ni zoezi zuri, ni zoezi zuri, maana tunachojali si magoli, tunaangalia uwezo wa watoto. Na kwa hali kile walichokionyesha leo ndicho walichokuja nacho. Ni kweli kwamba wana muda mrefu kutokana na kwamba tumefungua shule ni muda miezi 2 sasa. Ni muda mfupi sana kwa mtoto kuwa tayari amesha cover maeneo mengi, lakini kwa nafasi ile walioianza nayo na mpaka walichokionyesha inatosha kuonyesha kwamba wana uwezo mzuri watakapokuwa wana mazoezi ya kutosha. Lakini swala la kuruhusiwa hasa kwa watoto wa kike kujiunga na michezo kweli lina changamoto, hasa ukizingatia muda mwingi mzuri ni baada ya vipindi vya masomo darasani. Baada ya vipindi vya masomo darasani, mzazi naye anamtegemea mtoto yule yule akapate elimu ile ya nyumbani. Kwa hiyo kupata maarifa ya nyumbani kwa wakati huo huo anatakiwa aende kushiriki mazoezi. Wengi anaona ya darasani yanamtosha kwamba shuleni, ili naye apate muda wa kuongea naye au kumwelekeza yale yanayokuwa ya kijamii zaidi. Hiyo inakuwa ni ngumu sana pia kuwapata wale wanaokuwa wanaonekana wako vizuri.